Siku kadhaa baada ya serikali ya Saudi Arabia kueleza kwamba mahujaji pekee watakaoruhusiwa kushiriki ibada ya hija kwa mwaka huu ni wale waliopatiwa chanjo za kuzuia maambukizi ya virusi hatari vya corona. Nchini Tanzania, waumini wa dini ya Kiislamu wenye dhamira ya kushiriki ibada hiyo hawajui mustakabali wao kutokana na serikali ya taifa hili kutoruhusu chanjo za kuzuia maambukizi ya virusi vya corona kwa raia wake hadi sasa.
Tunasikiza serikali yetu, wenyewe wao ndio wenye kuamua, lakini kama itakuwa hawakuelewana baina wao wawili kwamba wale kule wanasema lazima mtu apate chanjo, lakini kwa serikali hawajaikubali chanjo. Kwa hiyo sisi mahujaji tutakuwa tuko njia panda, tutakuwa tuko njia panda sana kukosa ibada hii ya hija.
Kupitia mazungumzo ya wa Saudi wenyewe ambao ndio wenyewe mji wao wanaotukaribisha kule pale, ndio kabisa Mwenyezi Mungu, lakini wao ndio wenye mji wao. Sasa sijui serikali ya Saudi Arabia itachukua jukumu gani kutusikiliza kilio chetu ili na sisi tupate nafasi ya kwenda huko, maanake kusini yote tunataka sisi twende huko.
Hata hivyo, mamlaka na taasisi za masuala ya hija zimeeleza kutopokea taarifa yoyote rasmi toka wizara husika ya masuala ya hija nchini Saudi Arabia kama ulivyo utaratibu wake.
Kwa mpaka sasa hivi hatujapata maelekezo yote kutoka Wizaratul Haji. Sisi tunaendelea kuwashauri wanaoshughulika na hija pamoja na mahujaji wenyewe watarajiwa waendelee kuvuta subira mpaka jambo litakapokuwa liko wazi, kwa sababu mchakato huu una involve mambo mengi. Pengine kunaweza kuwa na mabadiliko ya gharama, hatuwezi kujua.
Nazo taasisi za usafirishaji wa mahujaji zimejipata kwenye wakati mgumu na kushindwa kufanya maandalizi yoyote kuhusiana na ibada hiyo.
Tumeshindwa mpaka sasa kutoa matangazo ya hija mwaka huu itakuwa vipi. Tumeshindwa mpaka sasa kuambia waumini walipe, umeona, bali waumini wachache tu ambao wengine walishalipa nyuma huko, wengine wakasema wacha tulipe tuangalie hali itavyokuwa, lakini mpaka sasa kusema kweli hali haijajulikana na imetuathiri kiasi kikubwa.
Riziki za watu pia zimo mle, wale ambao wenye taasisi na muasasa kwa ajili ya kuwapeleka watu hija walikuwa wanatarajia chochote kipatikane pale. Kwa hiyo mwaka jana wamekosa, na mwaka huu kama hayo yanayosemwa itakuwa imethibitika ni kweli, basi tunaweza kusema itakuwa wameathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu upande mmoja hija ni biashara na haikatazwi hilo kwa hija kuwa ni nini, ni biashara. Kwa hiyo itakapokuwa mtu hujauza mwaka jana, mwaka huu pia hujauza, huna ulichopata. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo.
Wakati muda ukizidi kuyoyoma, kuna dalili za waumini kukosa ibada ya hija kwa mara nyingine tena.